Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Uko nami Adam Hussein, lakini makala yetu ya leo tunataka tumfahamu kwa undani Bwana Jack Teixeira ambaye amevujisha nyaraka za siri za Wamarekani. Tutazame, je, huyu bwana ni Mrusi au ana asili ya Kirusi na ilikuwaje akazisambaza nyaraka hizi za siri za Marekani? Basi endelea kuwa nami kufahamu mengi kupitia makala hii. Tangu hati zianze kutolewa wiki iliyopita ambazo zinafichua taarifa za kulaani kuhusu jukumu la Marekani nchini Ukraine na ujasusi unaofanywa kwa washirika wake wanaonekana, maswali yamebakia kuhusu utambulisho na nia ya yule aliyehusika ambaye ni Bwana Jack Teixeira. Na ni kijana wa Kimarekani, ni Marekani ambaye ana umri wa miaka 21. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Bwana Jack Teixeira alijiunga na jeshi la Marekani la wanahewa huko Massachusetts mnamo Septemba mwaka 2019 na yuko katika mifumo ya usafiri wa mtandao. Ni mwanajeshi wa kitaifa mwenye umri mdogo ambaye sasa yupo katika mikono ya FBI tangu siku ya Alhamisi ya wiki hii. Anahusishwa kusambaza karibia hati 50 hadi 100 zilizoainishwa na Marekani mtandaoni kwamba ni za serikali ya Marekani. Hata hivyo, kijana huyu Bwana Jack Teixeira wa Marekani walipata mtazamo wao wa kwanza kwenye chanzo kinachodaiwa cha nyaraka za Pentagon zilizovuja ambazo zimetawala mzunguko wa habari wa dunia wiki hii, wakati Bwana Jack Teixeira ambaye amepewa daraja la juu, unaweza ukasema daraja la kwanza, aliwekwa kizuizini. Hata hivyo, alikamatwa na maajenti wa shirikisho la Marekani waliokuwa na silaha nzito nyumbani kwake huko Dayton, Massachusetts. Teixeira ana uwezekano wa kushtakiwa kwa kukiuka sheria ya ujasusi kama vile mwanasheria mkuu Merrick Garland alivyodokeza hapo awali kwamba mhudumu huyo alikamatwa kwa madai ya kuondolewa bila kibali, kuhifadhi na kusambaza taarifa za siri za ulinzi wa taifa. Kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza kwa Teixeira kunapangwa kufanyika siku ya leo ya Ijumaa katika mahakama ya wilaya ya Marekani ya Massachusetts. Pamoja na kukamatwa, mtazamo wa vyombo vya habari umebadilika haraka kutoka kwa mzozo unaozunguka nyenzo zilizovuja, ambayo inaonyesha kuwa maafisa wa Marekani wanakiri kwa faragha kuwa serikali ya Kiev ina matumaini kidogo ya ushindi na kwamba vikosi maalum vya NATO vinapigana kwenye mstari wa mbele dhidi ya wanajeshi wa Urusi hadi utambulisho ukaelezwa. Hata hivyo, Bwana Teixeira, mshirika wa takribani miaka 4 wa ulinzi wa kitaifa wa wanahewa wa Massachusetts, aliripotiwa kupewa jukumu la kusimamia na kutatua matatizo ya kompyuta na mifumo ya mawasiliano kwa mrengo wa 102 wa ujasusi huko Otis Air Base, na anatoka katika familia ya kijeshi. Kwa mujibu wa msemaji wa Pentagon, aliripotiwa kutetea ukiukwaji mkubwa wa kijasusi wa Wizara ya Ulinzi kwa kusema, tunawakabidhi wanachama wetu jukumu kubwa katika umri mdogo sana. Miaka 4 inadaiwa kwamba Bwana Teixeira alijiunga na jeshi. Lakini pia hebu tazama, ndani ya miaka 21 ukitoa hiyo 4, ina maana Bwana Teixeira aliingia jeshini akiwa na miaka 17 tu, kwamba alikuwa ni kijana mdogo sana. Hata umri wa miaka 18 kwa sheria za Tanzania za kumuingiza kijana jeshini ilikuwa bado hajafikisha. Lakini bila kujali ujana wake na ukoo wake, bado haijulikani ni kwa nini mtumishi huyo aliyeorodheshwa, ambaye alikuwa bado hajafikia hadhi ya afisa, angeweza kupata hati za hali ya juu zilizo na ujasusi ambazo inaonekana zilikusanywa na shirika kuu la ujasusi, shirika la usalama wa taifa na ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa taifa. Kulingana na akaunti zilizosambazwa sana na Washington Post na New York Times, miongoni mwa magazeti makubwa ulimwenguni yaliyopo na makao yake makuu Marekani, walijivunia utambulisho wa mhusika anayedaiwa kuvujisha kwa niaba ya mashirika hayo. Teixeira alianza kuvujisha picha za hati nyeti sana kwa kundi la 20 hadi 30 kati ya watu wengi ambao ni marafiki zake walioko katika mtandao. Lakini inadaiwa kwamba miongoni mwa watu 20 hadi 30 ambao aliwatumia nyaraka hizo mtandaoni, huenda wakawa ni watu wa kutoka nchini Urusi na baadhi yao kutoka nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanafikiria huenda Bwana Jack Teixeira ana uwezekano wa kuwa na asili kati ya mataifa haya mawili, kwa maana kati ya Urusi ama Ukraine. Gazeti la New York Times limesisitiza kwa haraka kwamba Bwana Jack Teixeira hakuwa mpuliza filimbi, lakini kuna uwezekano alipewa nyaraka hizo kutoka kwa watu wa juu, ikichukua video inayodaiwa ambayo inaonyesha kijana huyo akipiga kelele za ubaguzi wa rangi na chuki. Hata hivyo, pengine kile kilichomfanya apigie kelele ubaguzi wa rangi huko nchini Marekani, baadhi ya vyombo vya habari na wachambuzi wanasema huenda ikawa ndio sababu iliyomfanya asambaze nyaraka hizo za siri za Marekani. Lakini pia inadaiwa sasa wapi kazitoa hizo nyaraka, na ukiambatanisha na kwamba yeye ndiye mkubwa wa kitengo cha IT, kwa maana kitengo cha mawasiliano katika jeshi la anga huko nchini Marekani, inawezekana amepata taarifa hizi kutoka kwa wanajeshi wa juu kabisa wa ngazi za juu wa FBI au kutoka katika kitengo chochote chenye hadhi nchini Marekani. Lakini kuna dalili kwamba Teixeira alikuwa na matatizo makubwa na serikali inayohudumu. Kulingana na gazeti la Washington Post, aliwaambia wanachama wa kundi lake mtandaoni kwamba serikali ya Marekani ilijua mapema kwamba mtu mweupe mwenye msimamo mkali alikuwa na nia ya kufanya uvamizi wa risasi katika duka linalotembelewa na wanunuzi wenye asili ya watu wa Afrika huko Buffalo mnamo mwezi Mei mwaka 2022. Lakini wacha mauaji yaendelee ili waweze kubishana na kuongeza ufadhili. Mtangazaji wa Fox News Tucker Carlson alisukuma nyuma kwa niaba ya Teixeira katika mazungumzo ya siku ya Alhamisi usiku. Kwa hivyo mlinzi huyu wa kitaifa wa ndege mwenye miaka 21 kutoka wilaya ya Massachusetts sio mtoa taarifa, alimdhihaki mtoa maoni maarufu wa kihafidhina akiamini kwamba alipata taarifa hizi kutoka eneo fulani. Alifichua uhalifu, kwa hivyo yeye ndiye mhalifu, Carlson alielezea kwa kejeli na kuongeza, hivi ndivyo Washington inavyofanya kazi. Kusema ukweli ndio dhambi pekee ya ukweli iliyofanywa na Wamarekani, kuhakikisha wanaweza kudukua baadhi ya mitandao ya kijamii ya nchi zingine, lakini sasa walichokifanya kinawarejelea wenyewe. Hivi majuzi mama yake aliliambia gazeti la New York Times alikuwa akifanya kazi za usiku na kituo cha ndege huko Cape Cod. Teixeira ameshutumiwa kwa kutoa mamia ya hati za kijeshi zilizoainishwa kwenye Discord, mtandao wa kijamii unaotumiwa na watu wenye kupanga makundi na vikundi vya mawasiliano. Nyaraka nyingi zilizovuja katika mfarakano wa Teixeira zilihusu vita vya Ukraine. Kuanzia miezi kadhaa iliyopita, inakadiriwa kuwa kati ya hati 50 hadi 100 zilizoainishwa zilipigwa picha na kuwekwa mtandaoni. Baadhi ya wanachama waliozungumza na gazeti la The New York Times walisema hati walizojadili mtandaoni zilikusudiwa kuwa za kuarifu tu na kwamba hawakushiriki katika vita. Nyaraka zilizovuja hata hivyo zilipata mvuto unaofaa zilipowekwa tena katika kikundi kingine cha Discord kilichowekwa kwa ajili ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Uingereza mwenye umri wa miaka 20 na mwana YouTube anayejulikana kama Womao. Teixeira alitambuliwa kwa mara ya kwanza kama mshitukiwa wa uvujaji kupitia gazeti la New York Times ambalo linadai lilithibitisha uhusiano baada ya kulinganisha kazi zote zilizochapishwa mitandaoni ambapo picha za nyaraka zilizovuja zilichukuliwa. Teixeira alikamatwa kutoka nyumbani kwao North Dighton, Massachusetts siku ya Alhamis na sasa atakabiliwa na mashitaka chini ya sheria ya ujasusi ya mwaka 1917 ya nchini Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ni machache kuhusu kukamatwa kwa Bwana Jack Teixeira. Bado haijafahamika wazi kama ana uhusiano wowote na nchi za Urusi na Ukraine au ana namna gani au ni mzaliwa au alitokea wapi. Bado tunaendelea kumfuatilia Bwana Jack Teixeira, mshukiwa aliyetoa nyaraka za siri katika mitandao ya kijamii huko nchini Marekani. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.